Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata habari zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya, it is only one thing, kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, ili tu pindi pale tutakapoweka video zetu basi uwe wa kwanza kuzifikia. Basi utasikia tu ping, basi ujue ngoma hiyo hapo ishaingia, utaweza kufungua video yako. E bana mtazamaji wangu, nikusihi tu na nikwambie kabisa e bana, ule mvutano kati ya TanashaDonna Oketch na crew ya WCB, nikimaanisha DiamondPlatnumz, basi inaendelea kuwa kubwa kabisa, kwa sababu tumeona kabisa sasa hivi Diamond ama WCB wakiwa wanamhofia kabisa TanashaDonna Oketch kwamba ni moja kati ya watu ambao watakuja kuteka sana soko hili hapa la music katika kipande cha Africa na East Africa. So Diamond ameona achukue tahadhari kubwa sana, na tahadhari hiyo hapo aliamua kuchukua yeye kama yeye ni kuhakikisha kwamba anatoa nyimbo mbili chapu za yeye na Zuchu, ambapo nyimbo hizo hapo ambazo ameweza kutoa yeye na Zuchu ni pamoja na Cheche, lakini nyingine pia inaitwa Litawachoma. E bwana, hii Litawachoma moja kwa moja imeonekana kabisa imeenda kwa TanashaDonna Oketch kutokana na watu ambavyo wameweza kuitafsiri nyimbo ile pale, lakini pia watu wakaja kushangaa katika Cheche ile jinsi ilivyokuwa, watu wakashindwa kuelewa na wakasema kabisa hapa lazima kuna kitu behind the scene. So bana, tumeona kabisa vitu kama hivyo hapo vimekuwa ni vitu vikubwa sana, na watu wengi hawajataka kuamini kwamba kitu kama hicho hapo kingeweza kuhappen by the way, lakini tu kimehappen kwa sababu watu tunajua siku zote, ama watu siku zote ndio wanaoongea, na pia watu ndio ambao wanaona wa target za watu ambao wamekuwa wakizifanya. So DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao waliamini kabisa wanaweza kumzimisha TanashaDonna Oketch kihivyo ili asiweze kuchuana na Zuchu. Lakini pia bwana, lazima ufahamu kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao wapo strong kabisa, lakini pia aliweza kumtuliza DiamondPlatnumz baada ya jana kuachia clip ya video ambapo alionekana akiwa anacheza ngoma yake mpya ambayo yupo na Khaligraph Jones, ambapo ngoma hiyo hiyo hapo akaweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba yute kwero tante, U2 ut kwero tante. Umeona? Baada ya hapo akaendelea kusema kwamba for your love asante, kwamba kwa upendo wenu ama kwa mapenzi yenu asante. Alafu akaweka kimoji fulani kama cha piano, lakini pia akaweka love, lakini akaweka pia kama birthday. Alafu akasema one of my favorite track on Donatella EP, Hand Down Back to When Ride FT Khaligraph Jones was trending number 1 on Audiomack without an official release. Good music sells itself, never forced, everywhere. Demand on this video imekuwa high, sijui after na wewe ni lies hii. Plus my Teddy Bear Nasib Junior has decided he gonna be part of my video jamani. Got this cute t-shirt from you hapa, ambapo Khaligraph Jones alikuja kuweka fire fire na kusema that song gonna give them a video for that. Alafu Wolba akaja kusema bebe. E bana, kitu hiki hapa kimeonekana ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimeonekana kabisa kinakuja kufunika nyimbo zile ambazo Zuchu ambazo ameweza kumshirikisha ya DiamondPlatnumz. E bwana, competition ya Zuchu na TanashaDonna Oketch imezidi kuwa kubwa sana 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 sana, na hii competition inakuwa kubwa kwa sababu ni moja tu, ambapo sababu yenyewe ni kwamba TanashaDonna Oketch anaonekana kabisa akiwa mtoto ama akiwa moja kati ya watu ambao wamepitia familia ya WCB. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuaga sana mbinu sometimes za pale WCB, ni watu ambao wanafahamu kitu gani ambacho kinafanyika pale WCB, mpaka mtu anaweza kuwa mkubwa na mtu anakuwa mnoma sana. Kwa hiyo WCB wamekuwa wakimhofia sana TanashaDonna Oketch kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia pale na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kazi na lebo ya WCB.
Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao tulimuona kabisa aliweza kufanya nyimbo na Mbosso Khan, ambao nyimbo ile pale ilikuwa inaitwa La Vie, ambayo neno ile pale lilikuwa ni la Kiufaransa lakini likimaanisha kwamba maisha. E bana, lakini baadaye tuliona kuja kufanya kazi pia na DiamondPlatnumz ambao ngoma yenyewe ilikuwa inajulikana kwa jina la Gere. E bwana, mtazamaji wangu nikwambie tu kwamba basi baada ya ngoma ile pale ya Gere, TanashaDonna Oketch kusema za ukweli aliweza kupendwa na ngoma ile pale, iliweza kwenda trending kinoma noma, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana upepo, lakini DiamondPlatnumz pia ni mtu ambaye ana upepo. Kwa hiyo sasa baada ya kitu kile pale kusema za ukweli kimekuwa kikubwa sana, na kila mtu akasema kwamba oh yeah, TanashaDonna Oketch she become one of the female artist ambaye atakuwa big sana Africa. Lakini watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao watakuja kusainiwa katika lebo ya WCB. Lakini at the end of the day tuliona kabisa TanashaDonna Oketch aliweza kupitishwa kushoto na watoto wakaendelea kufanya mambo yao. So kitu hiko hapo bwana kikaendelea kuwa na mvutano kwa sababu baada ya TanashaDonna Oketch baada ya kuona kwamba baadaye atakuja kuwa one of the female artist in WCB, lakini baada ya kuachana tulikuja kuona kabisa tukaja kutambulishwa Zuchu, ambaye Zuchu akawa anabezwa, akawa anaambiwa kwamba Zuchu anaimba miondoko ya taarabu sijui nini. Watu wengi wakaongea mambo mengi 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 sana. E bana, kitu baadaye kilichokuja kutokea kikaachiwa EP kwanza, nyimbo tano zile. E bana, hapo sasa ndo watu kilichowachosha. Baada ya kuachiwa kile pale, ikaja zikaachiwa nyimbo mbili feti DiamondPlatnumz. Bana, kitu hiko hapo sasa ndio kimekuja kuwaua sasa hivi, ambapo Zuchu ameweza kuvunja records ya duniani kwamba ni msanii wa kwanza wa kike kutrendisha video tatu kwa wakati mmoja. So Zuchu bwana anajivunia kupata mafanikio makubwa sana kutokana na mikono ya WCB. Lakini kwambie tu pia TanashaDonna Oketch usimchukulie poa kihivyo, ambapo ameweza kujibu mashambulio hayo hapo, ambayo ngoma hiyo hapo inakuja kutolewa ya Khaligraph Jones, ambao unaambiwa kwamba ngoma hiyo hapo ikija kutolewa bana, lazima utaelewa show bana, kwa sababu tunajua TanashaDonna Oketch ni kitu gani ambacho huwa anafanyaga pindi tu anapokuwa serious katika kazi zake. Kwa hiyo kila mmoja hapo sasa hivi anasubiria competition kubwa kati ya Zuchu na TanashaDonna Oketch, na kila mmoja ukaambiwa kabisa vita hii bwana ni kali sana, lakini vita hii hapa pia inaweza ikawa so kali pindi tu pale mikono ya Mwenyezi Mungu ikaamua kumnyanyua yule ambaye anayemtaka yeye hapo, kwa sababu at the end of the day sisi ni binadamu tunakuwa tunashindana, lakini Mungu akiamua kwamba TanashaDonna Oketch anaweza kumpita Zuchu kisawasawa, basi anaweza kumpita tu, na hilo halina upinzani wowote. Mtazamaji wangu ni kusihi tu kwamba ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.